Passport kana kubadilishwa. Ah, passport. Passport. Fainali imetamatika hapa kwenye uwanja wa Uhuru na TRA wanafanikiwa kuwa mabingwa kwa mara ya kwanza wa kombe la Samia Afya Cup wakiwafunga Muhimbili kwa mikwaju ya penati. Tuko na nahodha Ima ambaye amecheza penati mbili na kuwafanya TRA kufanikiwa kuwa machampioni wa Samia Super Afya Cup. Kapteni, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, hongereni.
Asante sana.
Ilikuwa ni fainali ya namna gani?
Mchezo ni mgumu siku zote, fainali ni fainali tu. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefuata maelekezo ya mwalimu, watu wamejituma, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Tueleze namna ambavyo mnaenda kwenye mikwaju ya penati, nini mlizungumza? Tuliona mlikaa kigenge, kitu gani mlikuwa mkiambiana?
Kwa kawaida huwa tunamaliza mchezo kabla ya penati, lakini inapofika kunakuwa hakuna namna, ni kuongea na wachezaji wengine watulie, waweze kuwa na utulivu wakati wa upigaji. Basi nawapa morali na moyo wa kupiga kwa utulivu. Tunafuata na maelekezo ya mwalimu, tunafanya vizuri.
Ulizungumza na wachezaji wako kusema kwamba mimi naenda kufuta penati mbili, nyie mnatakiwa kushinda tu?
Hii ni kawaida yangu, kama unanifuatilia mara nyingi huwa Mungu anaweka mkono wake, kwa hiyo najitahidi huwa kila baada ya mchezo kumalizika, tukifika kwenye hatua ya mikwaju ya penati huwa anafanya vizuri. Kwa hiyo niliwaomba tu wawe na utulivu, waweze kupiga kama mwalimu alivyotuelekeza kwa umakini, bila hofu, kama michezo mingine tunavyofanya. Hatimaye tumepata matokeo mazuri.
Penati ya kwanza ndio inatengeneza confidence kwa wapigaji wanaofuata. Umeenda kupiga penati ya kwanza ya TRA FC. Uliomba ama mwalimu alikwambia kapige ama ilikuja baada ya kucheza penati ya kwanza mpinzani?
Ni matokeo ya mwalimu. Mwalimu mwenyewe anakuwa na mpango wake. Kwa hiyo nilivyotoka baada ya mchezo kumalizika, alinifuata akaniambia kwamba utacheza mpira wa kwanza kwa kupiga. Kama inavyojulikana, golikipa lazima acheze penati. Akiwa golini lazima akipigiwa, yeye kama ana uwezo mzuri anajitahidi kucheza, anafanya vizuri.
Neno lako wanajeshi wenzako 11 ambao wamefanikiwa kutua kombe hili leo hii.
Samahani, naomba urudie swali.
Neno lako kwa wanajeshi wenzio ambao mmefanikiwa kutua kombe hili.
Mimi nawashukuru kwanza kwa kujituma, kufuata maelekezo ya mwalimu. Hawajaangusha viongozi wetu. Viongozi wetu siku zote wamekuwa wakitusapoti, wanatupa kila tunachokihitaji. Hasa hasa kamishna mkuu wetu Mr. Alfayo Kidata huwa anatupa kila tunachokihitaji kwa wakati. Kwa hiyo niliwaomba wajitume, wajitoe, tuweze kupata ushindi uwe kama zawadi kwake. Kwa hiyo mimi nashukuru, neno ambalo naweza kulisema kwa wanajeshi wangu, na nashukuru sana kwa wao kujituma na kujitoa kuweza kupata matokeo haya mazuri.
Asante sana.
Asante.
Kocha, hongera kwa kufanikiwa kutoa kombe hili. Ilikuwa ni fainali ya namna gani kwako, lakini pia unazungumziaje mchezo in general?
Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama, hakuna mtu ambaye amepata majeruhi na TRA tumeweza kuwa mabingwa kwenye kombe la Mama Samia Cup kwa mara ya kwanza tukushirika na mara ya kwanza tumechukua kikombe hiki.
Ilikuwa ni fainali ya namna gani?
Fainali ilikuwa ni nzuri, ni timu za taasisi, unaona at least timu zinacheza mpira, zinajitahidi, waandaaji wameandaa mashindano mazuri, mashindano hayana upendeleo, wamefanya kila kitu waandaaji ili timu bora inatakiwa ipate ubingwa, na sisi tulikuwa bora, tumeweza kuwini na tumechukua kikombe hiki.
Uliambia nini wachezaji wako kuelekea kwenye mikwaju ya penalty?
Sisi tushaingia fainali tatu saizi, zote tulitolewa kwa penalty. Kwa hiyo kabla ya game hii tulijaribu kufanya mazoezi angalau ya siku 4 kuona ni jinsi gani tunaweza tukapiga hizi penalty, na kweli vijana wamefanyia kazi, matokeo yake tumequalify kwa ubingwa wa penalty kuchukua ubingwa huu.
Bwana kocha, tuseme asante bwana.
Asante, nashukuru sana ndugu watangazaji.
Sisi tumefanya jitihada zetu kama wachezaji, kama binadamu, lakini yote tunajua ni kazi ya Mungu mwenyewe ndo amepanga tuwe mabingwa, kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia nishukuru management ya TRA kwa support ambayo wametuonesha, lakini pia benchi lote la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Martin Maimbo, makocha wasaidizi, timu technical bench wote pamoja na wachezaji na washabiki. Kwa kweli kila mmoja amefanya wajibu wake na namshukuru Mungu tumeibuka kuwa washindi.
Umekabidhiwa certificate inahusiana na nini?
Hii ni certificate ambayo inatupongeza, tunapongezwa kwa ajili ya ushiriki.
Onyesha huko.
Nafikiri wote tunaelewa kwamba hili ni michuano ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Afya Cup. Kwa hiyo ni kombe ambalo linashirikisha taasisi za afya, lakini sisi kama hizi taasisi za afya pia ni miongoni mwa wadau wetu.
Kwa na sisi ni kama washiriki katika mashindano haya, lakini pia ni kama waalikwa, kwa hiyo tumepewa pia certificate ya kupongezwa kwa ajili ya kushiriki.
Kwa mara ya kwanza mmefanikiwa kwa mabingwa na kwa mara ya kwanza mashindano yameanzishwa na nyinyi ndio mmekuwa mmeingia kwenye hiyo rekodi. Ina maana gani kwenu TRA FC kuelekea kwenye mashindano hususa yale ya kiserikali kama Mei Mosi, SHIMUTA na mengineyo?
Kwanza kabisa kusema kweli, haya ni mashindano ambayo kama ambavyo umesema ndugu mwandishi, ndio mashindano kwa mara ya kwanza yameanzishwa, na katika ile ratiba yetu ambayo tunakuwa nao kwa muda wa mwaka mzima wa mashindano, hii haikuwa katika ile timetable yetu, lakini kwa kuwa imetokea na kwa sababu tulikuwa tuko katika maandalizi ya SHIMUTA ambayo tunatarajia itafanyika jijini Mwanza mwezi wa 11, kwa hiyo hii imetupa chachu ya kuzidi kujiandaa na hapa ndo tumewasha moto. Yaani hii ni mwanzo tu. Tunashukuru Mungu, ushindi huu umetupa motisha na ari ya kuendelea na mazoezi, na tunawaambia kabisa wale wapinzani wetu ambao aidha walishiriki kwenye mashindano haya hawakushiriki, tukutane Mwanza mwezi wa 11 kwenye SHIMUTA.
Mwenyekiti bwana, tukupongeze na asante.
Bwana, tumeambiwa hapa na watu wanazungumza kwamba timu yenu imemtoa mtu Kagera kuja kufinya kitasa hapa. Haya ni kweli kwamba mmechukua mtu kutoka TRA mkoa wa Bukoba, Kagera?
In fact ni kwamba hii ambayo imeshiriki hapa ni Tanzania Revenue Authority, na wote tunaelewa TRA ina matawi, yani niseme labda ina ofisi Tanzania nzima, nchi nzima, kila mkoa tuna watumishi ambao wanafanya kazi huko. Kwa hiyo tunapokuwa timu yetu ya TRA inashiriki, tunafanya scouting na vetting ya wachezaji. Tunapokuwa na mchezaji sehemu yoyote, tunamuita kwa ajili ya kuja kutusaidia. In fact wachezaji ambao wapo Dar es Salaam wametuwakilisha vizuri kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka kufikia nusu finali.
Tunaweza kufanya na msemaji wao. Hii ndio waziri.
Lakini unajua katika mashindano mnapoanza mwanzo mpaka kufikia finali bado linakuwa lengo hamjalifikia.
Hata msemaji ndio tumaliza na msemaji. Tumeshamaliza.
Lengo ni kuchukua ubingwa.
Ile ya mwisho.
Kwa hiyo mnapokuwa mnakwenda kucheza finali, manake nasema hiyo ni vita.
Msemaji kwa ni pale tumaliza ile ndio ya mwisho.
Kama ni vita unatumia silaha yoyote ambayo uko nayo. Na silaha miongoni mwa wachezaji ambao tunaruhusiwa ni mchezaji as long as ni mtumishi, ni mwajiriwa TRA kisheria kihalali, kutoka sehemu yote anaruhusiwa kutumia. Kwa hiyo mimi kama meneja yake kutoka mkoani Kagera nikawa nimefunga safari all the way from Kagera, na pia ni mwenyekiti wa timu. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuipa hamasa timu yangu leo finali kwa ajili ya kuchukua ubingwa, lakini kwa sababu tunalo jembe letu kama ambavyo mmeliona kitasa pale, nikamwambia hakuna baya, sababu ni mchezaji kisheria unaruhusiwa, tukampandisha mwewe kutoka Kagera na mmeona kazi yake, hatumdai, hatudai, amefanya kazi vizuri ambayo ile ambayo tumemtuma amewakilisha mamlaka, na hivi tunasherehekea ubingwa.
Viongozi wa Simba na Yanga wapo maeneo haya.
Viongozi wa Simba na Yanga ni wadau muhimu, tunaelewa.
Wanamtaka yule mtoto.
Asante. Unajua mpira ni ajira, wote tunaelewa mpira ni ajira. Pamoja huyu ni kwamba ana ajira ya kudumu mamlaka, lakini ikitokea kuna vitu vinaitwa secondment. Ikitokea wanakuja tukae mezani, kama tukiona kuna maslahi tunaweza tukaongea biashara, sio mbaya.
Au sio? Asante sana.
Asante, nashukuru sana.